Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya majini, na leo nataka nikupe elimu kubwa juu ya mambo ya majini. Kwanza ieleweke, tunapozungumzia majini tunamaanisha kwamba kuna majini mazuri, lakini pia kuna majini mabaya. Lakini pia majini hawa wazuri wapo ambao wanaweza kuonekana kwa macho, lakini kuna ambao kazi yao ni kupanda kwenye vichwa, hao hawawezi kuonekana kwa macho. Na ndio maana leo nitakupa elimu ya majini mabaya, kwa nini watu wanakumbwa na majini mabaya, lakini pia nitakuelekeza namna ya kuweza kujikinga ili majini mabaya yasiweze kukukumba. Lakini ieleweke, majini mabaya ni majini ambayo yanayapo ulimwenguni hapa na yanakwenda sehemu mbalimbali kwa lengo la kuwa katika safari zake. Lakini kama wewe mwanadamu hauna kinga, yani katika mwili wako haujakingwa na kitu chochote, na ndio maana ukiangalia katika wewe unapotembea, jaribu kuwa makini tuangalia, utakuta kuna mtu amevaa kembe. Kembe ni yale madanga yako kama shaba ama mengine yana rangi ya silver, watu wanavaa. Hizo ni kinga za kujikinga dhidi ya majini mabaya. Watu wanavaa pete. Pete zinakuwa zinavaliwa kwa ajili ya kuweka kinga ili watu wasikumbwe na majini mabaya. Na watu wanavaa hivyo vitu sio kwamba ni ushirikina ama sio kwamba ni watu ambao hawajiamini au sio kwamba ni watu ambao labda hawana imani. Hapana, hivyo ni vitu ambavyo wanajua kabisa kuna viumbe vipo hapo ulimwenguni ambapo kama ukikutana navyo njiani, katika njia, katika saa zao, unaweza ukakumbana nao na wakakuletea shida. Na ieleweke, binadamu anakumbwa na majini iwe njia panda, kwenye mti mkubwa, ama unapotembea katika saa zao, kwa sababu majini pia wana saa zao ambao wanakuwa wanatembea hasa njia panda. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unapenda kutembea, labda unaweza kukumbwa na jini njia panda. Kama hauna kinga, sasa ndio jini huyo anaweza akakuingia. Au unaweza ukawa umetembea katika mwendo mrefu, labda umechoka, umejipumzisha kwenye mti mkubwa, ukasema umependa kimvuli chake, lakini saa hiyo uliokuwa uko pale ukakutana na jini mbaya naye yuko sehemu hiyo, ina maana anakukumba unapo kama alivyokukumba, anakuwa anakuingia ndani ya mwili wako. Akiingia ndani ya mwili wako anaweza kukusababishia matatizo. Lakini kama unakuwa una kinga sasa, kama hivyo pete ama una kembe uliovaa au una hilizi uliovishwa kwa ajili ya kinga, inakuwa inakukinga kwa ajili ya kuweza kupambana na hawa majini wabaya. Kwa hiyo watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa kuweza kuvamiwa na hawa majini na kusababishiwa matatizo. Na miongoni mwa matatizo ambayo mtu unaweza ukayapata ukashuhudia kwamba labda ukawa unajua ama hujui, lakini kama haujui, utakapokumbwa na jini mbaya utapata matatizo yafuatayo. Kitu cha kwanza, utaanza kuumwa magonjwa ambayo hayaponi. Kama ushakusikia mtu akwambia nina magonjwa sugu, sijui kuna malaria sugu, sijui kuna UTI sugu, sijui mtu ana kichwa ana kipanda uso sugu, mtu kichwa kinamgonga muda wote. Kwa hiyo ukiona unaanza kupata magonjwa sugu katika mwili wako ambayo hayasikii dawa, sio za hospitali, sio za kwenye tiba asilia, wewe kile unachofanyiwa unakuwa haufanikiwi, hauponi, yani kupona yale maradhi yako, ukaenda kujua kuna uwezekano mkubwa wewe katika mwili wako kuna majini, na majini hao mara nyingi sana wanakuwa ni wale majini wabaya wanayesababisha matatizo, na majini hao wanakuwa wanakukumba si kwamba wametumwa na watu. Ieleweke, majini wapo majini wa kichawi wanayetumwa na watu, lakini wapo majini ambao wanakuwa wanazurura wenyewe ni wabaya, unakumbana nao wewe kutokana unakumbana katika saa zao, iwe njia ya panda, kwenye mti mkubwa, kwenye mito, kwenye bahari, kama ninavyosema unaweza kukumbana na majini mabaya. Kwa hiyo namna ya kuweza kuepuka majini hao ili wasiweze kukukumba ni kuweza kupata pete ama kupata kembe za kuweza kukulinda. Kembe ninaposema inaweza kuwa hujanielewa, lakini kembe ni madanga ambayo mtu anakuta amelivaa kembe lile mkono wa kushoto au wa kulia. Kuna madanga fulani mtu anakuta ameyavaa yanakuwa na rangi ya shaba au mengine yanakuwa na rangi ya silver. Hizo ndio kembe. Lakini kitu kingine unaweza ukapata pete ikawa pia ni kinga kwako. Kwa hiyo ukivaa pete ama ukiwa na zile kembe, ina maana kwamba hata ukikumbana na huyu jini anakuwa hawezi kukupata, hawezi kukuingia na hawezi kukusababishia madhara. Lakini ieleweke kwamba hizi kembe sio kwamba unanunua tu. Unaelewa, pia zipo kembe zinazouzwa na Wamasai. Sio unanunua tu kembe unavaa, haitokusaidia. Sio unanunua pete tu unavaa kwa sonara ama unanunua pete kwa Masai unavaa, haitokusaidia. Pete lazima uipate kwa mtu mwenye utaalamu, mwenye uwezo wa kuitengeneza. Ieleweke ile kembe kuna vile inavyofanywa, kuna vile inavyofushwa na kusomewa, na kuna vile inavyofanywa katika mambo ya uganga ili kuweza kuwa na kinga ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo hizi kembe na pete zimekuja kusema baada ya kuwa na hirizi. Sasa hivi watu wengi hawapendi mambo ya hirizi. Kwa hiyo nguvu zote ambazo tulikuwa tunazitia kwenye hirizi, zile vingira vyake vinawekwa kwenye pete na zinawekwa kwa njia ya kufushwa. Kembe zile zinafushwa, kuna maneno zinasemewa, zinakuwa zina nguvu ya kuweza kukulinda ili usiweze kupata majini mabaya, ili usiingie kuwa na magonjwa sugu, ili usiingie kwenye kuharibika kwa mipango na mambo yako. Maana miongoni pia mwa vitu vinavyoweza kusababishwa na majini hao wabaya ni kuharibika mapenzi yako, kuharibika mwili, biashara zako, kupata matatizo kwenye mwili wako, unajikuta unaumwa kila siku matatizo, unakuwa dhaifu, unakuwa unachoka, unalala unajikuta umechoka kama mtu uliofanya kazi usiku, ukaenda kujua wewe hizo ni dalili za kwamba pia unaweza kuwa na majini mabaya.
Kwa hiyo namna pekee ya kujikinga ni kupata pete ama kupata kembe kutoka kwa mganga ambaye anaweza kuzitengeneza. Na mganga mwenyewe, wapo waganga wengi, lakini kama itakupendeza Dr. Mandoto pia ni mtu ambaye ninafanya huduma kama hizo. Tuna uwezo wa kuchukua kembe, tukaweza kuzifusha kwa vingira, tukaweza kukupa zikaweza kukusaidia kukukinga dhidi ya majini mabaya. Tunaweza tukakupa pete, ndio maana unaona tuna pete za aina mbalimbali, na ieleweke pete pia tunakuangalia kulingana na nyota yako, kulingana na uzito wa nyota yako, pia tunajua ni pete aina gani inaweza kukufaa, kulingana na utawala wako tunajua ni pete gani inaweza kukufaa ili kuweza kukukinga. Mpaka hapo na mimi utakuwa umepata elimu ya kutosha namna ya kuweza kujikinga juu ya usiweze kukumbwa na majini mabaya, lakini pia utaweza kujua namna utakapokuwa jini huyo amekukumba unatakiwa upate matibabu kwenda kwa mganga kuweza kukusaidia. Ieleweke hata jini aliyokukumba anaweza kusaidiwa kwa njia ya kupungwa. Majini wao huwa tunaweza kuwapunga sehemu kubwa tukaweza kuondoa wa majini ya sehemu kubwa ukaweza kupungwa na likaweza kuondoka jini hilo. Na sehemu kubwa linapungwa kwa vitu vifuatavyo. Tunaweza kupunga kwa njia ya ungo na ule uketo na miwa, na pia tunapunga kupitia maputo. Kuna miti fulani kule kwetu sisi unakuwa unapungwa, tutakuja kuonesha safari moja. Hiyo pia ni namna ya matibabu tunaweza kupunga jini huyo asema kumba jini wa kichawi ambaye huyo jini mbaya ambaye anaweza kukukumba na tukaweza kukusaidia. Jini huyo ni miongoni mwa majini wabaya na tunaweza kuwapunga na kuweza kukusaidia. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Endelea kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri tunavyokuwa tunaziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.